Nikukaribisha sana kwenye exclusive interview na meneja wa msanii Ali Salehe Kiba, King Kiba, CEO wa lebo ya Kings Music. Of course, tunafahamu kwenye exclusive interview ambayo Millard Ayo alifanya na Alikiba, alisikika akisema yeye si msanii wa kufuata upepo na tusimtegemee kabisa kumuona yeye kwenye mdundo kama ya mapiano na vitu kama hivyo, yeye kwa sababu ni pure bongo flavor, kwa sababu hawezi kufanya muziki kwa kufata trendi. Lakini this week imedondoshwa Hainogi ambayo King yupo humo ndani na ina mahadhi sambamba kabisa na mapiano. Ni ngoma ambayo ameshirikishwa na mdogo wake mwenyewe Abdu Kiba. Sasa tunaye hapa meneja wa Alikiba na nadhani anaweza kanyosha maelezo. Ni kweli kwamba tutakuwa tumemkoti vibaya King Kiba kwa kufanya ngoma ya mapiano?
Nadhani labda kuna namna alishindwa kueleweka vizuri. Yeye alisema hatofanya amapiano, lakini hakusema kwamba akishirikishwa hatofanya. Huu ni wimbo ambao ameshirikishwa na kuonyesha kwamba yeye anaweza kupita kwenye mdundo wowote. Amefanya na naamini amefanya vizuri sana.